Wakati Tanzania tukiwa katika majonzi makubwa kutokana na ajali kubwa iliyotokea huko mkoani Morogoro, lakini Kigoma diwani akamatwa na polisi. Je, unajua ni kitu gani ambacho kimemfanya diwani huyo kukamatwa? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kukupa habari zaidi. Mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu sana kwenye habari zetu kwa siku ya leo. Kama jinsi ambavyo nilikuambia kwamba taarifa zinadai kuwa diwani huyu ambaye anatambulika kwa jina la Elia F. Michael alikamatwa na jeshi la polisi wakati akitaka kuzungumza na wananchi wake katika eneo la wazi. Na ikumbuke kwamba sheria ya siku hizi unapotaka kufanya mikutano basi na wananchi lazima upewe kibali na mamlaka husika. Hivyo basi ilikuwa inadhaniwa kwamba diwani huyu bwana Elia F. Michael anataka kuanza kampeni kabla ya wakati, ndio maana jeshi la polisi likaamua kufanya hivyo kama jinsi ambavyo limeahirishwa kufanya kwamba haiwezekani kwa mtu kufanya mikutano bila kuwa na kitambulisho husika wa siku ambayo anataka kuweza kufanya mkutano huo. Kama ilivyo sheria ni msumeno ukata huku na kule, basi kumbuka hata wewe mwenyewe unapokuwa na wadhifa fulani usizani kwamba unapotaka kuvunja sheria basi sheria yenyewe itakuacha. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo imeweza kutokea huko mkoani Kigoma baada ya diwani huyo kuweza kustopishwa kufanya mkutano na wananchi wake. Ukiwa kama mtazamaji wa Kaskazini Mix, tunahitaji komenti yako kwa hichi ambacho kimefanyika huko mkoani Kigoma kuhusiana na polisi kuweza kumstopisha diwani huyu kufanya mkutano. Je, polisi walikuwa sahihi au la? Au unaweza kuzungumza labda yeye diwani alikuwa sahihi au la? Unaweza kuendelea kututumia komenti yako hapo chini, bila kusahau kulike, kushare, bila kusahau pia kusubscribe YouTube channel yetu pale YouTube. Andika Kaskazini Mix alafu usubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter usisahau pia kutufollow kupitia akaunti zetu na kwa jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Usisepe.